Kuna pikipiki, yule aliyesababisha ajali alikuwa anatembea kwa miguu.
Pikipiki hizi. Nasikia.
Alikuwa na simu, ana sijui alikuwa na chat, sijui alikuwa anafanya nini. Akata anavuka, mimi nampigia honi. Anamalizia kumaliza barabara, akatokea bajaji, akataka kumgonga. Akarudi kama akarudi sasa, akarudi kwangu, akarudi na mimi. Ndio kilichotokea.
Mnamkumbuka yule baba ambaye alikuja mkono hiki kinani kinashika mkono kimekatika kabisa, ukitoa hii tu unashuka. Baba mwingine alikuwa siwaoni sasa hivi, nikaombea wakaenda kuuza nyumba yao, wakachukua mzigo wakaingia mitini. Dada yake ana rasta hivi sasa hivi naye akawa amenoga, alikuwa kama kabibi, sasa hivi mahela akawa amenoga. Sasa ukiona watu hawaji kanisani, jua wamewanda. Ushuruni amenenepa, amewanda, amemsahau Mungu. Usimsahau Mungu mwanangu, hata kama una fedha. Mimi nakwambia kuna wakati narudia, fedha zako hazikusaidii. Hazitakusaidia hizo. Mkumbuke Mungu ukiwa na hela, hata kama huna, wewe mpende tu. Tena ukiwa huna hela, ukiwa na hela ndio mpende zaidi ya vile ambavyo ulikuwa huna. Amen. Mnakumbuka jamani wale ambao Yuli nani? Njoo hapa baba, pita hapa. Njoo. Mimi naitwa Prophet Jeremia Joseph Ilunda aka mzee wa kunyoosha, na nimeitwa kwa haya magumu. Kwa haya magumu ndio Mungu ameniita. Wewe baba usitutanie, wewe umepata ajali kweli? Waambia watu wasikie, maana wasema wanatengeneza.
Ndio nimepata ajali jamani.
Sogea hapa baba. Paul, mimi unanijua?
Na kusikiaga tu, sijawahi kufika mahali hapa.
Ulishia kufika hapa?
Hapa sijawahi kufika.
Ndio leo mara ya kwanza kufika.
Ndio.
Sogea kwenye hiyo eni hapo. Mnamwona huyu baba? Kwa mkono unauma. Hawezi kushusha, unauma, amevunjika.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka Mungu ausimamishe mkono kimiujiza. Mimi nataka muujiza utokee. Wangapi wanataka muujiza utokee? Wangapi wanataka muujiza utokee? Hauna furaha. Hebu shangilia kwa nguvu, shangilia kwa nguvu. Wangapi wanataka muujiza utokee sasa hivi? Wangapi wanataka muujiza utokee sasa hivi?
Amina.
Baba, nimeweka mkono kichwani kwake sasa. Ninatamka, nyishukeni. Nyinyi mliovaa reflector, wabaki wachungaji. Na nyinyi mtakuwa wachungaji muda si mrefu. Baba, ninaweka mkono katika jina la Yesu aliye hai sasa hivi, right now. Muujiza utokee. Haya ni maajabu. Ni maajabu. Oh, ni muujiza eti. Ni muujiza. Haya ni maajabu eti. Amka. Toa ikamba, naomba ikamba yako. Hamna furaha, hamna furaha, hamna furaha. Hebu mtukuze Kristo Yesu, mtukuze Yesu. Aya ya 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 ya. Hauna furaha. Kanisa halijafurahi. Hebu mshukuru Yesu, mshukuru Roho Mtakatifu. Mwinue Yesu, mwinue Roho Mtakatifu. Angalia matendo makuu haya. Hebu angalia matendo makuu haya. Nikurudishie nini Bwana? Nikurudishie nini Bwana? Nikurudishie nini Bwana? Nikurudishie nini Bwana? Nikurudishie nini Mungu? Nikurudishie nini Bwana?
Amen. Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa
Mwinue Mungu, mwinue Yesu, mwinue Roho Mtakatifu.
Mwanadamu.
Haya ni matendo ya ajabu, haya ni matendo ya ajabu. Sharababo sayanta.
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Haya.
Unatoa faraja ambayo
Mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Maiki, shike maiki mwenyewe. Kata ya tu saya tu kata. Msaidie huyo. Lete hapa. Mlete, mlete hapa. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete hapa. Nyamaza kimya na umtoke huyu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Nenda. Shika maiki na ule mkono. Haya, ongea. Sasa hivi anashika maiki na ule mkono ambao mifupa imekata. Mbagala kuu ya mke. Nimesema neema imefunuliwa Mbagala kuu. Hii ni miujiza. Sijapata kuona. Huyu Mungu wa ajabu sana. Huyu Mungu wa ajabu sana huyu. Brother, unajisikiaje? Leo unashika mkono na maiki, mkono unaushika. Ongea, unajisikiaje sasa?
Jamani, sijui hata nisemeje. Ila namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana wa mahali hapa, kwa sababu mkono huu ulikuwa huwezi kushika kitu chochote kile chenye uzito angalau hata gramu moja yani. Kweli namshukuru Mungu sana. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu.
Unasikia maumivu
Maumivu kwa umbali sana, nasikia kwa umbali mahali hapa tu ndo nasikia maumivu.
kwa mbali sana. Sasa hivi unashika na maiki na umeweka vizuri hapa.
Ni kweli kabisa.
Wanangu, haya matendo Mungu anayoyafanya, masikio yako na macho yako anaona. Mungu ana makusudi na maisha yako. Anayefanya sio mwanadamu, ni Mungu. Brother, umeshinda. Walikusudia mauti, lakini mauti haitarudi kwao, imerudi kwao.
Amina.
Brother, Mungu amekuponya kuanzia leo, kwa sababu huna uwezo wa fedha. Mungu wangu amekusaidia na amekufungua kabisa.
Amina.
Mifupa imeunga katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nenda ukafurahie neema, na naondoa maumivu kabisa, sio maumivu hata kidogo.
Amina.
Mnasikia maumivu? Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe sana. Mkono ameusha na anauchezesha. Brother, umeshinda, nenda.
Amina.
Umelipa hela?
Hapana.
Umetoa fedha?
Hapana mtumishi.
Nenda.
Nakushukuru sana.
Nenda.
Barikiwe sana.
Haya, ongea. Ongea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikuwa na taarifa huyu kaka kama kapata ajali, anaishi Kijichi. Mama kamzoea ni kama mwanae sasa wa kufikia yani. Asubuhi ndio nimepata taarifa kwamba kapata ajali. Sasa niliposikia zile taarifa kapata ajali kavunjika mkono, nikaa nawaza huyu alikimbiwa na mke wake kabaki na watoto. Nikasema wale watoto wataishije? Watakula nini kapata ajali? Wataishi vipi watoto, watasoma vipi? Nashukuru alivyokuja kutoa sadaka nimemuona, na baba naye umemuona. Baba ubarikiwe.
Amina.
Asante sana.
Mungu amemuona.
Analea watoto wake mwenyewe, mke wake kakimbia.
Ataoa huyu.
Amina.
Mungu atamfungulia maisha. Nenda brother ukakae, umeshinda vita. Yule na mkono anaufanya hivi. Wanangu, Mungu nyakati hizi anajiinua sana. Sasa haya ndio yapeleke kule. Kuna watu wana shida. Haya yanayotendeka yapeleke kule.